Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Usikose kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii pendwa Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Namba zangu za simu 0792090375. Nataka nikupe somo dogo sana ndugu yangu, endapo utakapokuwa unazingatia haya ambayo nataka nikufundishe katika kitabu ambacho tunacho kinaitwa Jamiul Fawaidi fil Asraril Maqasidi. Jamiul Fawaidi fil Asrari Maqasidi. Hiki ni katika vitabu ambavyo ni vikubwa na tunavitolea darasa kwa namna moja ama nyingine. Nataka kufundisha Suratul Ahzab, faida za sura. Kuna katika ukurasa wa kuanzia 201 mpaka kuendelea huko, sawa. Hizi zinazungumzia khawasi za sura, sawa, maana yake faida zinazopatikana ndani ya sura hii Suratul Ahzab. Yule ambaye ana binti wake anataka kuolewa, binti haolewi, anatafuta mume aje, mume haji, sawa. Binti nafikia hatua ana miaka 20 anakosa mchumba. Kwanza wewe mzazi, kama unataka kumsaidia mwanao, basi mpeleke kwanza akaondolewe nuksi. Baada ya kuondolewa nuksi, akasafishwe vizuri, sawa, ile mikosi aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu apate kumuondolea. Lakini baada ya hapo andika Suratul Ahzab, sawa, andika Suratul Ahzab. Utakapoandika anasema taktubu ala jildil ghazali. Hapa unaweza ukaandika hii Suratul Ahzab katika ngozi ya kondoo, sawa. Sasa baada ya hapo watahfidhu fi baiti, kisha utaihifadhi nyumbani, sawa, katika nyumba. Man uridu halle akadatuha duna zauji, yule ambaye aliyefungwa ili asipate mume, aliyefungwa ili asipate mchumba, awe mwanaume amefungwa asipate mwanamke, awe mwanamke amefungwa asipate mume, basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini ukikosa jildil kadhali, kwa maana ngozi ya kondoo, wewe utakachokifanya ni kwamba chukua karatasi nyeupe safi kabisa na zafarani iliyochanganywa na miski na maji ya wardi safi kabisa. Baada hapo ziandike karatasi zako ziwe hata kama karatasi 5, andika Suratul Ahzab zote. Baada ya hapo zichukue, zifunge kamba, zihifadhi katika nyumba yako, sawa. Kwa maana nimezungumza njia mbili. Kama we hii njia ya kutumia kondoo utashindwa, basi tumia hiyo njia ya kuweza kuandika katika karatasi. Baada ya kuandika katika karatasi, wewe funga juu ya nyumba yako kwanza, zitilie nia, ya Rabbi, naomba nafunga hizi karatasi juu, lengo na madhumuni yale ninayoyataka, yani kidhi mtoto wangu mimi hajapata mchumba, apate mchumba, sawa. Binti yangu amekaa hapa na miaka 20 na miaka 30 apate mchumba, nataka apate mchumba. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakuwa ni mazuri. Lakini kwa kuongezea, nataka nikuongezee faida moja, faida ambayo inapatikana katika sura nyingine, sawa. Hapa kuna sura mbalimbali, lakini nataka nikupe sura nyingine, Suratul Qari'a. Wala atharul adhimu, kwa maana anasema hii Suratul Qari'a ina athari kubwa sana, ina mambo mengi sana sana. Lakini anasema fi ihdathi alfarqati baina rajuli dhalimi wa zawjatihi, kwa ajili ya kufarakanisha baina ya mke mume dhalimu, mke yani mke dhalimu na mke wake, yani mtu dhalimu na mke wake, kwa ajili ya kutaka kuwafarakanisha watu. Anasema madhulumatu au yule aliyedhulumiwa, haithu taktubu wa takhfa fil manzil, basi utaandika kisha utaificha, yani utaiweka katika nyumba, basi mambo yatakuwa ni mazuri, kwa ajili ya kuwafarakanisha madhalimu wapo katika nyumba hiyo, lakini kazi yao wanakuwa wanafarakana. Ndoa sio ya halali, ndoa inakuwa ni ndoa ambayo isiyothaminika, haina thamani ya namna yoyote, sawa. Lakini pia inawezekana sio wanandoa wao tu wanakutana katika nyumba, lengo lao madhumuni yao ni kwa ajili ya kufanya tu zinaa, sawa. Watu wanafanya zinaa sana, mwanaume na mke na mwanamke wanakutana katika nyumba wanafanya zinaa, hawajaoana, hawapo katika nikaa, wala sio wanandoa. Wao wanakutana tu zinaa, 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 sawa. Wakikutana wanafanya zinaa, wanaondoka, wanakutana wanafanya zinaa, wanaondoka. Sasa kwa ajili ya kuwafarakanisha wale watu, unaandika baada ya kuandika, yani unaiandika, baada ya kuandika nenda kaifunge katika sehemu ambapo wao wanakutana. Hii Suratul Qari'a, lakini andika katika saa za farka.
Sawa, Majmuatu Satul Khabari ni vitabu ambavyo vinaelezea sana mambo ya masaa masaa, lakini kama utavitaka tutafute katika namba zetu za simu 0792092375. Naam, shukran inshallah. Mpaka hapa nadhani umenielewa. Darasa letu la leo linatokana katika kitabu hiki Jamiul Fawaidi fil Atharari Maqasidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.